Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi wa Sudani ya Kusini limetoa vifaa tiba na huduma za kitabibu katika kituo cha afya cha Kigamboni, ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya nne ya ushirikiano wa majeshi ya Afrika Mashariki na jamii. Akizungumza katika tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangasa ameshukuru utoaji huduma hizo za kitabibu ambazo zimenufaisha wananchi zaidi ya 2,000 wa wilaya hiyo.
Leo hapa ni shughuli ambayo inaendelea utoaji huduma za afya kwa wananchi, huduma ambazo zinatolewa bure, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya majeshi kwa nchi za Afrika Mashariki ambayo inaenda moja kwa moja katika majeshi na jamii. Wametoa misaada ya vifaa mbalimbali ikiwemo dawa, ikiwemo vifaa tiba, lakini pia magodoro na vyakula pia. Lakini pia wametoa huduma hii ya kutoa matibabu, huduma ya afya kwa wanakigamboni. Mpaka tunavyozungumza sasa hivi zaidi ya wanakigamboni 2000 tayari wamekwisha pata huduma katika zoezi hili la siku 3 linaloendelea hapa.
Mwaka huu bwana, kwa kushirikiana na majeshi rafiki kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki limeungana katika kutoa huduma mbalimbali kwa jamii ikiwemo madawa na vitanda, magodoro kwenye vituo vya afya, lakini pia na misaada mingine ya kijamii katika vituo vya kulelea watoto yatima pamoja na kituo cha kulea wazee. Katika kituo hiki Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa maana madaktari wake na wauguzi wa fani zote kwa upande wa tiba wameshirikiana na madaktari kutoka nchi ya Sudani Kusini.
It is something that agreed
Ni kitu ambacho tumekubaliana majeshi yote ya Afrika Mashariki kila mwaka kutoa huduma kwa jamii ili kuwafanya wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki watambue kuwa majeshi yapo karibu nao na wanaweza kuwasaidia kuwapa huduma.
And can help them deliver services.
Nimefurahishwa na huduma ambayo ilikuwa imepatikana hapo hospitalini kwa kuongezwa kwa madaktari wa muda ambao wamekuja, na kwa mwitikio tumeitikia kwa wingi, tunashukuru sana.
Wengi tumejitokeza na tumelipokea kwa mikono miwili, na vile tunashukuru kuletewa madaktari bingwa na mpaka hii leo tupo hapa.